Ninakusalimu kwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 17 kuanzia mstari wa 32. Ulikuwa ni wakati mgumu sana juu ya taifa la Israeli, wakati ambapo wana wa Israeli wanamhitaji mtu wa kuweza kusimama mbele yao kuweza kupambana na Goliath. Yaani wakati ambapo Wafilisti wao wameshamtoa mtu wao kuweza kupambana na wana wa Israeli, na wana wa Israeli wanatakiwa mtoe mtu mmoja ili aweze kupambana na upande wa Wafilisti, lakini hawakuweza kumpata mtu huyo kwa sababu mioyo yao ilikuwa na uoga. Nini ambacho nataka kusema? Tunaona Daudi anatokea, kijana ambaye ni mdogo. Biblia inasema Daudi akawa tayari kwenda kupambana na Goliath. Kuna vitu vichache nataka tuvitazame hapa. Cha kwanza, namna ambavyo Sauli alikubali Daudi aende kupambana na Goliath. Sauli akamvika Daudi mavazi yake, lakini alipojaribu kwenda hakuweza. Daudi akamwambia Sauli ya kwamba hii siwezi kwa sababu vitu sikuvijaribu, yani maana yake sijawahi kuvitumia, sio vitu vyangu hivi vya kivita. Kwa hiyo Sauli aliona ampe vitu ambavyo vinaweza kumsaidia katika uwanja wa mapambano. Daudi akavivua. Kumbuka Sauli ndo alimvalisha vile vitu, lakini Biblia inasema Daudi akavivua. Alipovivua akachukua silaha zake ambazo zinaonekana ni za kawaida, na hata alipotokea kwa yule adui, adui pia alimdharau, akamdhihaki, akatumia jiwe moja akampiga Goliath. Goliath biashara yake ikaishia pale pale. Silaha ile ndogo ambayo Daudi alikuwa nayo, pengine kwenye macho ya jeshi la wana wa Israeli waliona huyu jamaa anakwenda kuangamia, hachukui hata raundi kutokana na silaha ambazo alikuwa amekwenda nazo. Nini ambacho nasema, kama utakuwa umeambatana na Mungu, kile ambacho utakitumia Mungu atatumia hicho kuleta matokeo yaliyo sahihi. Pengine kazi yako naona ni ndogo, biashara yako naona ni ndogo. Kama Daudi aliweza kutumia jiwe moja likamwangusha Goliath, vile vile Mungu anaweza kutumia biashara hiyo hiyo ndogo, kazi hiyo hiyo ndogo, ukafanya mambo makubwa. Mwamini Mungu. Daudi aliweza kushinda kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu. Tumeona ushuhuda ya kwamba mikate mitano na samaki wale wawili ikawalisha watu 5,000. Hivyo hivyo Yesu anaweza kufanya mambo makubwa tena kwako. Mkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakuinua kutoka hapo ulipo na kufikisha katika viwango vingine. Neema ya Bwana iwe juu yako, ujue ni njia ipi ipaswayo kuifuata. Mtu wa Mungu, amen.